Ni juma ambalo Profesa Euphrase Kezilahabi aliweza kufariki tarehe 9 bila shaka Januari mwaka huu 2020. Profesa Kezilahabi ni mmoja wa watu ambao unapozungumzia lugha ya Kiswahili, mchango wake katika uandishi na kadhalika, bila shaka utaweza kumkumbuka sana ama tutaweza kumkumbuka sana Kezilahabi, profesa yule mzaliwa wa Aprili 13 mwaka 1944 kule Ukerewe, kaskazini magharibi mwa Tanzania. 1944, hesabu ya haraka inakuambia na miaka mingapi kaka Fred?
Mm.
Japo wewe unajua mwalimu, 944.
Elfu moja mia ngapi? Mie si mwalimu wa
Sasa mbona ukawa unauliza mwaka? Ana miaka kama 56 ongeza 20, miaka 76 hiyo, 76.
sabini na ngapi? Sita, naam.
Na alipata shahada yake ya kwanza mwaka 1970 katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, akifundisha katika shule mbalimbali nchini Tanzania na baadaye kufundisha chuo kikuu kicho hicho cha Dar es Salaam idara ya Kiswahili. Aliendelea masomo ya juu katika chuo kikuu cha Wisconsin katika taifa la Marekani. Na atakumbukwa sana kutokana na kazi zake mbalimbali za uandishi ikiwemo kazi ya Mzingile mwaka 1991, kuna kazi yaitwa Nagona mwaka 1990, kuna kazi Karibu Ndani mwaka 1988, sawa na kazi inaitwa Rosa Mistika ambayo vilevile iliweza kufanya mwaka huo huo. Dunia Uwanja wa Fujo 2007, Kichwa Maji 1974 na kuna Gamba la Nyoka ambayo aliweza kuishughulikia mwaka 2006. Na vilevile kaandika makala mengi tu, kafanya tafsiri ya makala mengi kweli kweli, na wengi wanamsawiri kuwa mwana mapinduzi wa uandishi ikija kwa masuala mbalimbali ya uandishi. Profesa Euphrase Kezilahabi bila shaka siye kama dawati la lugha tutasema makiwa, kutokana basi na mchango wake bingwa huyo katika ukuzaji na utukuzaji wa lugha tukufu ya Kiswahili. Hali zako vipi lakini mwaka umekuanzia vipi? Juma la mambo mengi. Mwalimu Fred, zungumzia nzige. Sijui kama kule kwako nzige zimeonekana ama wameonekana nzige.
Hawajaonekana, lakini sijui watakapoonekana itakuwa mboga au watakuwaje, sija, lakini bado.
Ulisikia taarifa ya serikali lakini jana kwamba ukamwona nzige basi piga picha uweke mtandaoni, alafu watakwambia kama ni nzige.
Eti tupige kisha tuambie. Sasa hata mimi sikujua kwamba nilichukulia kwamba labda ni utani, sijui utani, sijui ukweli, sijui taarifa.
Ilikuwa taarifa ya waziri wa masuala ya kilimo Mwangi Kiunjuri.
Alafu wale wasio na labda simu za kupiga picha wasemaje?
Waziri atalijibu hilo. Mimi sina uwezo. Na niliona Wakenya kama kawaida, niliona mwingine mpaka akapiga picha rafikie, tia mtandaoni asema serikali mnisaidie, huyo ndio nzige vipi?
Waache bwana mi.
Mwingine akatia mpaka mumewe picha pale mtandaoni.
Mimi naona kwamba pale kidogo kwangu mimi naona kwamba wanaenda fiongo bwana, wanakosea.
Wengine
Kwa hiyo wao wangekuwa na wangetupa tu labda serikali, kwa sababu mimi huwezi sema kwamba nipige picha.
nani wakosea, Wakenya ama serikali? Useme kama huo utani unaonekana kwamba serikali ichukulia mambo mengine muhimu kimzaha sana, kwa sababu nani asiyejua nzige?
Utani tu kwangu. We, bwana we. Sasa kwa sababu
Hata hivyo utapiga mbu ama nzi au nyuki.
wao cha msingi wakatoe tu wanasemaje, wakatoe wakalete dawa samani, walete dawa hawa nzige wajapo, basi sisi tuwapulizie dawa tu kuliko.
Ndo hapo basi. Alafu kando na hilo, kumekuwa na mjadala mkubwa kabisa kuhusiana na ripoti ya jopo kazi iliyoweza kubuniwa baada ya salamu zile kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Wazungu waita BBI on the road. Kumekuwa na mjadala kuhusiana na mkutano ule ulioandaliwa kule Kisii. Ukiniuliza mimi ni mkutano ambao ulitibuka kutokana na idadi ya watu waliojitokeza. Kakamega basi tarehe 18 Januari hii pale Bukhungu, katika uga wa Bukhungu.
Aha.
Lakini viongozi eneo la magharibi baadhi nao wanaandaa mkutano mbadala siku hiyo hiyo maeneo ya pale Mumias. Anasema kwamba hawatambui chochote kuhusiana na masuala hayo ya BBI ama ni BBR kivyovyote vile. Alafu kando na hilo, kumekuwa na mazungumzo sana kuhusiana na yule mwalimu ambaye aliweza kuuawa kwa madai kwamba palikuwepo matokeo duni katika shule hiyo, maeneo ya elimu maeneo ya mlimani kama sijakosea, Mlima Kenya kule upande ule wa pili,
Inasikitisha. Sehemu inaitwa shule ya Ndooni ama Ndooni, naam?
Ndooni kama sijakosea, naam. Mashariki, maeneo ya mashariki mwa nchi Natumai mashariki mwa nchi kumekuwa na mjadala mkubwa, japo wengine niliona taarifa nyingine tofauti kwamba mwalimu yule hakuuawa kwa sababu za matokeo, eti alikuwa amewakodi watu fulani kuweza kumnyofoa sehemu za nyeti ama kijana mmoja wa kiume ambaye inadaiwa alikuwa anamtongoza mwanawe ama bintie.
Kwa hiyo na
Sasa pale kidogo pana mazungumzo, sijui kama ni mbinu tu ya kuweza kututoa
Tatizo letu sisi ni kwamba baada ya kisa kama hicho kutokea, habari zingine zinazalika, lakini kiukweli tu hata habari za kwanza kwanza nasema kwamba huyu mwalimu labda eti walikuwa wazazi, naam, eti hawa wazazi walimvamia huyu mwalimu kisa na maana kwamba watoto wao hawako wakifanya vizuri darasani.
na mtoa mtu hai kivyovyote vile. Naam. Naam.
Na anasema kwamba hiyo ni hatua mbovu, ni hatua mbaya, kwa sababu mtoto kutofanya vizuri darasani kunategemea vitu vingi tu, kuna vyanzo ni vingi.
Naam.
Kwa hiyo huwezi tu mvamia mwalimu kisa kwamba labda kachangia. Hata kama kachangia kwa mfumo upi?
Naam.
Na kama kachangia kwa mfumo ambao kweli unaonekana kwamba huu mfumo wake huu mwalimu haukumfanya au haukuwafanya hawa watoto wapite, basi hilo ni swala la natumai ni swala la jopo la elimu.
Japo kumekuwa na mjadala na mie nimekuwa nikiwatetea sana walimu, labda kutokana na sababu kwamba awali niliwahi fundisha katika shule kadhaa. Wakati mwingine kuweza kumhukumu mwalimu kwa sababu amekosa kumpatia alama ya A mwanafunzi ambaye aliingia kidato cha kwanza na alama 197, kidogo nahisi kwamba ni hukumu ambayo ni nzito sana, kwamba mwanafunzi darasa la 8, walimu wa shule za msingi waliweza kumtathmini na ikawa kwamba ile KCPE ikamtathmini ikahisi kwamba huyo nitosha kupata D minus ama D ile hasi, D hasi ile.
Ni hukumu. Naam. Naam.
Sasa inakuwa vipi kwamba unatarajie mwalimu wa shule za upili aweze kumpatia mwanafunzi huyo ba chanya jamani? Yapo ni swala ambalo
Si bure wakasema kwamba usimhukumu samaki kwa kutokwea mti, utaishi kujua kwamba labda ana ulemavu na sivyo.
naam, ndo hapo. Aha.
Kwa hivyo vinginevyo tuweze kama ni mwanafunzi ana uwezo wa kupata alama fulani, basi mzazi atosheke tu.
Na naam. Na kijumla kumekuwa na maandamano katika maeneo mbalimbali kutaka mwalimu yupi aong'olewe katika shule gani, matokeo duni wapi. Kumekuwa na mjadala mkubwa kabisa kuhusiana na hilo bila shaka kote nchini. Na kando na hilo, nikiangazia taarifa nyingine barani Afrika, kuna taarifa ama ulimwenguni kumekuwa na, kama kuna mtu ambaye ameweza kutamalaki sana mitandao ya kijamii juma hili zima ni rais wa Marekani Donald Trump na jamaa anakwenda kwa jina kama Qasem Soleimani, yule mbingwa, yule mkuu wa majeshi kule Iran ambaye aliweza kuuawa na Marekani. Sasa hali ya watiati kidogo, hali ya mshike mshike kidogo, uhusiano wa Marekani na Iran, ikawa kwamba Iran walifanya shambulizi la makombora 12 katika kambi ya jeshi katika taifa la Iraq, japo Marekani wanasema hapana yeyote aliyeweza kujeruhiwa. Ni masuala ambayo najua kwamba ni miongoni tu mwa masuala ambayo ameweza kutia ladha juma zima kwa uhasi au kwa uchanya. Na mwisho michezoni kumekuwa na mambo kadhaa tu ambayo yamefanyika juma hili zima. Manchester United basi wakapigwa na Manchester City nusu fainali ile ya taji la Carabao. Alafu kwingineko pia tumeshuhudia timu ya taifa ya volleyball ya kina dada Malkia Strikers wakifuzu dimba la Olimpiki mwaka huu
Tokyo, Japani.
Tokyo Japan kule, baada ya kupata ushindi katika mechi zao zote za kufuzu zilizoweza kuandaliwa kule Cameroon, wakiwapiga mpaka wenyeji Cameroon katika mchuano ambao unaweza nikasema ulikuwa na ushindani wa aina yake, seti 3-2 kwa mchezo mtamu sana. Haya basi, mambo yamekuwa mengi, masuala ya uhamisho hapa na pale michezoni. Najua kwamba wanaspoti watakuwa wanawajibikia hilo baadaye. Mwalimu kaka Fred, naomba nikushikamoo.
Kuja nishikamoto.
Hali vipi lakini?
Naam, hali safi, hali shwari, mwaka ndo huo huo umeanza.
Aha.
Mwaka ndo huo huo umeanza, kwa hiyo mambo ni mapya.
Wale wa mashabiki wako nimesikia wakisema wanaomba uwape ripoti. Mfikia wapi lakini? Na chapisha chapisha za hapa na pale. Ushahitimisha kila kitu, mambo shwari ama bado?
Naam, naam, nipo katika harakati hizo. Kwa sasa hivi miswada miwili imekamilika, moja ya kiada, hii nyingine ni ya hadithi, lakini kwa mujibu wa mpangilio wa kazi hizo na labda matiba, huenda kazi ya novela au hadithi au riwaya hiyo ikaweza kutolewa inshallah tarehe ngapi? 20 na 6 kama sijakosea, mwezi huu.
Naam.
Naam. Kwa hivyo vitakuwa vinaingia, sidhani.
Kwa hivyo Januari yetu haitatamatika vibaya. Januari yetu basi tabasamu kazi safi, lakini sitaki kuambia utudokezee, nitatamani zitoke tu alafu basi tutazizindua rasmi hapa hapa katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha.
Sidhani. Naam. Nashukuru, ndo mwanzo huo. Naam, naam. Safi kweli.
Kumbuka ni miongoni mwa walimu wazee zaidi, wakongwe zaidi katika kipindi hiki, japo sio kiumri, kutokana na ushiriki wake tokea mwanzo wa kipindi hiki hadi sasa. Wewe pamoja na mwalimu wa Bure Edwin shule ya upili ya Bungoma, mwalimu Otieno Joseph, alikuwepo pia mwalimu kaka vipi anaitwa Malata Benson kutoka Musingu, yupo Musingo kule akielekea Musingo.
Naam. Naam. Ben J Malata OJ eh? Yupo akapotea, sijampata, naam.
Naam, karibu. Naitwa Dalmus Sakali. Palinyang Gabriel ni mwasilishaji mwenza, kwa hivyo tarajia kuweza kumuona hapa na pale baadaye. Yupo Hiran Mugaisi upande ule wa pili, uelekezi. Shukran kwa mashabiki wetu wote, wafuasi wetu wote, watazamaji wetu wote. Kama wajua kwamba wewe ni mtazamaji na mpenzi wa kipindi hiki cha Dawati la Lugha, naomba uniruhusu niseme asante kwa kuweza kuwa nasi mwaka mzima wa 2019. Shukran kwa kuweza kuanza nasi mwaka wa 2020. Tunatumai kwamba Mwenyezi Mungu atakwenda mbele yetu.
Naam, na vile vile wapo wengine wa upande wa WhatsApp.
Naam.
Natumai pia wanatufuatilia pale. Wapo walimu wengi, walimu tajika.
Naam.
Natumai kwamba kipindi nacho kimekuwa.
Naam. Haya basi, msamiati wa shuleni bila shaka ndo swala ambalo tutaliangazia, lakini usisahau kwamba pale baadaye, baada ya dakika kama 20 za uwasilishaji, 20 25, nilikuwa napitia pitia tu kuangazia 1 2 3 pale maktabani, nikawa nizipata sauti za mabingwa kadhaa. Nimepata sauti ya Profesa Ipara, makamu chancellor chuo kikuu cha Kibabii, mpata sauti ya Jeff Mandila mwandishi, mpata vile vile sauti ya waziri wa masuala ya biashara kama sijakosea katika gatuzi la Kakamega, ama masuala ya utamaduni kama sijakosea. Japo sijamnasa kwa hilo, nimemnasa kutokana na mapenzi yake ama upendo wake kwa lugha ya Kiswahili. Tutakuwa nacheza sauti hizo baadaye mwendo wa saa 5 hapo, saa 5 hadi saa 5 labda ni dakika kama 10. Wamejadili masuala kadhaa likiwemo swala la kubuniwa kwa baraza la Kiswahili. Wamezungumzia ukuaji wa lugha ya Kiswahili, mzungumzia vile vile vizingiti dhidi ya ukuaji wa lugha ya Kiswahili.
Naam.
Twende shuleni sasa mwalimu.
Ikibainika kwamba shule zimekwisha funguliwa, ina maana muhula wa kwanza umekwisha ng'wananga. Na katika muhula huu una wiki ngapi? 14 kama sijakosea. Kwa hiyo kwa wanafunzi ni kutaka tu kuwatahadharisha kwamba mambo sio mapya, ila wanafanya upya tu. Kwa hivyo wasiseme kwamba labda nimeingia katika darasa jingine kwa hiyo mambo yamebadilika au silabasi imebadilika. Sidhani tofauti. Hata ukiangalia darasa la ama gredi ya 4 hiyo, wao walitokea gredi ya 3 na mtaala huo huo tu. Kwa hiyo sioni kigeni. Kwa hivyo kwa mwanafunzi endapo umeingia katika darasa jingine, basi kazi kwako, jaribu kubukua au kusoma yale yale uliyosoma mwanzoni au awali katika hilo darasa jingine. Kwa hiyo hili darasa ulilomo ni labda tu mengine tu kama nyongeza tu, na wakasema kwamba hakuna siku zote nyongeza mbovu. Naam, kwa hivyo leo hii tutaangazia msamiati wa shuleni. Katika sajili au katika mandhari ya shule kuna baadhi ya maneno yanayotumika pale pale shuleni.
Naam.
Na sasa hapa vile vile nadhani tutamfaa sana mwandishi wa insha, haswa hawa wanafunzi, kwa sababu katika darasa la 4 au hata 5, 6, kwa hivyo utapata kwamba wanapewa insha zile tunasema kwamba insha nyepesi nyepesi tu. Mfano, andika insha kuhusu shule yangu, au andika insha kuhusu shule yetu.
Shule yangu.
Kwa hivyo haya ni baadhi tu ya maneno ambayo mwanafunzi anastahili kuyatumia katika maandishi yake.
Naam.
Naam. Maneno yenyewe utapata kwamba ni ya kawaida tu, japo wengine wetu tunapuuza tu kwamba si hili tunalijua, si wache liwe hivyo. Hapana. Kwa hivyo kama tunalijua basi tulitumie panapostahili. Ndio maana leo nataka tuangazie baadhi tu ya maneno ambayo au baadhi ya msamiati unaotumika kule shuleni. Mengine ni ya kawaida tu tunayajua, ile labda kutaka kuleta tu hiyo taswira kule shuleni, haswa shule zinapofunguliwa muhula huu, wiki ya kwanza na kadhalika.
Naam.
Kwa hiyo tutaanza neno la kwanza. Pale shuleni lazima wanafunzi awe na vitabu. Vitabu, kitabu, au daftari. Na tunaposema kwamba vitabu, tuna aina tofauti tofauti ya vitabu. Vipo vitabu vya kuandika, ina maana ya madaftari, na vipo vitabu vya kusoma. Kwa hivyo kuna hiyo tofauti au huo utofauti ambao ni vizuri mwanafunzi aweze kutambua. Kwa hivyo tunaanza na daftari. Daftari ni kitabu anachoandika ndani mwanafunzi, haswa huenda kwamba anaandika aidha tamrini au mazoezi mbalimbali ya mwanafunzi. Kwa hivyo huitwa daftari. Kuna dahalia. Dahalia au vile vile nitajumuisha na gane. Gane ni bweni la wanaume ilhali dahalia ni bweni la wasichana.
Dahalia.
Dahalia pale shuleni. Kwa hivyo dormitory, wengine wanasema kwamba ni dormitory. Kwa hiyo hiyo dormitory ya wasichana bila shaka inaitwa dahalia, nayo ya wavulana ikaitwa gane. Na natumai kwamba wengine wetu au wanafunzi utapata kwamba hawawezi au wamekosa sana kuweza kutofautisha kati ya maneno haya mawili. Utapata kwamba mwanafunzi anatumia gane kuashiria wasichana nayo dahalia kuashiria wavulana. Na hapo hapo utapata mtahini anapata kazi nyepesi sana ya kuwatahini ama ya kutahini swali pale. Kwa hiyo atakuuliza tu labda kile chumba cha wanafunzi, chumba cha kulala cha wanafunzi pale shuleni kinaitwaje, hasa wanafunzi wa wasichana au wa jinsia ya kike.
Naam.
Sasa hapo hapo utapata kiteuzi cha kwanza kikiwa gani, nacho cha pili labda kifuate hicho cha dahalia na kadhalika na kadhalika. Naam, vile vile kuna neno jingine la kawaida tu. Neno jingine kuna kikokotoo. Kikokotoo kwa lugha rahisi ni calculator.
Naam.
Mara nyingi ni kifaa kinachotumika pale au chombo kitumikacho kuchambua hisabati au hesabu. Na mara nyingi hiki kikokotoo kinatumika shuleni, katika shule za upili kama shule za upili naam. Katika shule za msingi haturuhusu mwanafunzi labda atumie calculator au kikokotoo katika chumba cha mtihani. Naam, kuna kitabu cha kiada, kitabu cha kiada. Kitabu cha kiada ni
Kikokotoo bado, kikokotozi pia hutumika.
kikokotoo au kikokotozi, kwa sababu kutokana na neno kukokotoa, yani wasema kucalculate.
Ni sawa. Aha, aha. Aha.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo ni kitabu kinachotumiwa na mwalimu kufunzia darasani wakati wa somo fulani.
Kitabu cha ada.
Naam, au kiada.
Kiada, naam.
Naam. Na maana nasema kwamba kuna aina nyingi ya, kuna aina si nyingi ila tuseme kwamba aina mbili tu ya vitabu bila utatu ya vitabu. Kwa hivyo vipo vile vya mwanafunzi anavyotumia kuandika hivyo, hasa ndio madaftari. Kisha wenyewe wakasema kwamba textbooks, vitabu vya kiada, textbooks.
Kiada, naam.
Naam. Kisha kukawa na kitabu cha ziada. Ni kitabu anachotumia mwalimu kwa maelezo au maarifa zaidi ya yale yaliyomo kwenye kitabu cha kiada. Sasa kitabu cha kiada ieleweke kwamba ni course book. Course book ni vile vitabu vilivyoidhinishwa na labda na shirika la elimu au wizara ya elimu kwamba vitumike shuleni. Kisha kuna hivyo vingine kama nyongeza, hivyo vya ziada. Mfano kuna mojawapo kitabu cha ziada ambacho nimekitoa mimi na wengine. Kwa hivyo utapata kwamba hiki ni cha ziada.
Naam.
Wengine wakasema kwamba ni supplementary book. Naam. Kwa hivyo vile vile kuna hapo kuna likizo. Likizo. Likizo hiki ni kipindi maalum cha wanafunzi baada ya kufunga shule. Kwa baada ya kufunga, kwa sasa hivi tumekuwa na likizo ndefu sana, likizo ya Disemba, wengine ukasema likizo ya Aprili au likizo ya Agosti. Kwa hiyo likizo ni kile kipindi kifupi baada ya wanafunzi kukamilisha au kufunga shule. Naam. Vile vile kuna maabara. Maabara. Maabara lugha ya Kimombo, tunaweza tukahitaji lugha ya Kimombo, maabara, laboratory ama lab.
Lab.
Kwa hivyo tunaweza kwamba hiki ni chumba maalum cha kufanyia utafiti kule shuleni. Na kuna tofauti kati ya maabara na maktaba, kwa sababu maktaba ni library.
Naam. Huwa pana hatari kubwa sana.
Naam.
Sijawahi elewa kwa nini maktaba na maabara huo, ili hali ni maneno mawili ambayo kwa wakati mwingi hayahusiani moja kwa moja.
Na maabara
Naam.
hayahusiani, kwa sababu maabara utapata kwamba ni masuala ya kisayansi tu, laboratory inaweza ikawa kisayansi, mambo na sayansi pale.
Naam, naam.
Nayo maktaba sasa ni Kwa lugha rahisi ni library ama ni chumba ambacho ni chumba maalum kilichohifadhiwa vitabu tofauti tofauti vya kumwezesha labda mwanafunzi anapokuwa na muda wake anaweza kuelekea pale na akasoma, au anaweza kuelekea pale na mbali na kusoma, tuseme kwamba walimu wanaweza kuwapeleka pale na kuwafunzia pale na kadhalika. Naam. Vile vile utapata kuna neno mwalimu au mdarisi. Mdarisi huyu ni mwelekezi, mtu anayeelekeza au anayewafundisha wanafunzi shuleni. Kisao chake ni mwalimu. Kwa hivyo ni mdarisi, mdarisi au mwalimu.
Mdarisi, eh?
Naam.
Na wale wa marafiki zangu wale wa walimu, sijui hilo sijaelewa limetoka wapi, lakini nimeliona sana hilo la double A.
Wa walimu, hilo neno nadhani siku moja tutakuja tuchanganue zaidi kuhusu mofolojia, kwa sababu unapoangalia hilo neno wapo wanaosema kwamba ni walimu, lakini si walimu, kwa sababu kuna mkazi.
Sijaelewa, nimeliona hadi nashindwa vipi.
Sasa unaona ndo tatizo, utapata mwingine anasema mkaazi badala ya mkazi.
Naam.
Unaona?
Na hilo la mkaazi, nahisi kwamba Mwalimu Fred nitangaze rasmi kwamba limenishinda kulitoa kwa sababu wakati mwingi hata katika meza yetu ya uhariri nimelirekebisha sana. Wakati mwingi ombea yule mwanahabari ambaye yupo nyanjani ni mkazi au mkaaji. Kama lazima utakatumia double A basi ya kutatiza, basi tumia mkaaji, hilo laruhusiwa.
Aha. Mkaaji. Naam, lakini si mkazi.
Lakini mkaazi hii kuitoa ngumu kweli, ngumu. Angalau dawa nimeona limeanza madawa limetokomea kweli, lakini wakazi bado kidogo.
La, hilo limetokomea bado. Na utapata kwenye baadhi tu ya vyombo vya habari, vinginevyo vyombo vikubwa tu, utaona wanaandika pale madawa, au wengine wanaandika wakazi.
Naam, bado madawa. Naam. Naam, naam.
Hayo ni makosa tu yanayojitokeza. Naam, lakini sivyo.
Naam.
Kwa hivyo neno jingine tumesema kwamba kuna maktaba, ni pahali panapohifadhiwa vitabu mbalimbali vya kusoma au hata majarida au magazeti, na yule mtu anayefanya kazi katika ama kwenye maktaba yuaitwa mkutubu. Mkutubu huyu ndio sasa wenyewe ukasema librarian. Librarian, mkutubu pale.
Kutubu. Naam.
Naam. Utapata kuna neno jingine kama vile mtahini. Mtahini. Kuna tofauti kati ya mtahini na mtahiniwa. Kuna tofauti kati ya mtahini na mtahiniwa.
Naam.
Kwa hiyo mtahini ni mtu anayetoa mtihani kwa mtahiniwa, au ni mtu anayetahini tamrini au maswali tofauti tofauti kutegemea acha niseme mazingira tu. Mfano mwalimu baada ya kufunza au baada ya somo kukamilika darasani, ni hali ya kawaida kwamba ni vizuri uweze kuwatahini watoto wako kwa kuwapa tamrini tofauti tofauti au maswali kulingana ama kutegemea na hicho ulichokifunza, naam, au ulichowaelezea wanafunzi wako. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mtahini na mtahiniwa. Ndio maana unapata kwamba mtahiniwa ni yule mtu anayepewa yale maswali kujibu. Kwa hivyo mimi nikupe maswali kujibu, basi wewe ukawa ni mtahiniwa kwa sababu nahitaji unipe labda majibu na kadhalika.
Naam. Wewe ukawa mtahini basi.
Kwa yule anayepeana basi ni mtahini.
Mtahini, naam.
Vile vile utapata kuna baadhi ya wanafunzi, hasa huyu mwanafunzi labda huenda anataka kutoa wazo fulani, lakini tatizo ni kwamba hajui kutofautisha kati ya ni mahali pepi pa kutumia mtahiniwa na ni wapi pa kutumia mtahini. Kwa hivyo hivyo vigezo vile vile hujitokeza. Kuna buraha au breki, buraha au breki, buraha au breki. Kwa hivyo huu ni kipindi cha mapumziko shuleni. Kwa hiyo wenyewe wakasema kwamba break time, break, muda wa break au break. Tunaweza kutoa moja kwa moja break au buraha. Naam.
Naam.
Vile vile kuna muhula. Muhula. Muhula ni tofauti na likizo. Likizo ni muda huo wa mapumziko. Na huu muhula ni vipindi vya naweza kusema vipindi vya vilivyoorodhesha katika mifumo mingapi? Mitatu ya wanafunzi kuwa shuleni. Sasa unapokuwa shuleni kama sasa hivi, huu ni muhula kwa sababu nipo shuleni. Na unapoelekea nyumbani ni muhula wa likizo.
Naam.
Sasa hapa ukisema kwamba muhula ni muhula wa likizo itakuwa sawa. Sasa kwamba unaposema kwamba wanafunzi wameelekea katika muhula wa likizo iko sawa kwa sababu ni muhula wa mapumziko. Kifupi, muhula ni kipindi cha muda wa miezi aidha mitatu katika kalenda au takwimu za mafunzo kule shuleni. Inaweza ikawa aidha shuleni au labda uko nje ya kitu fulani. Ukitaka labda kuchanganua zaidi ya neno muhula, wengine wakasema kwamba linaweza likawa na mikondo tofauti tofauti. Yupo anayesema kwamba mwalimu, nikisema muhula wa likizo nitakuwa sawa, muhula na ni kipindi fulani hicho kipindi kipo nyumbani. Kwa hivyo hiki huu muhula nao tunaweza kuita muhula, kipindi tu.
Kwa hivyo muhula ni kipindi tu, si moja kwa moja shuleni.
Naam.
Nakumbuka hata wakati tunapozungumzia rais ama uongozini, muhula wa mwaka fulani na kadhalika.
Naam. Muhula wa uongozi na kipindi fulani. Naam. Naam.
Na pale pale semester tuiruhusu iwe pale pale, tuite pia muhula bado.
Naam, bado tu naam. Au semester naam.
Aha, pale katika labda chuo huenda wasiite moja kwa moja term, kwa hivyo labda semester bado ni muhula bado.
Naam, semester au muhula.
Naam.
Na vile vile kuna register au sajili pale. Register. Register ni utapata kwamba ni shajara fulani hivi. Ni shajara inayotumika kuorodhesha majina ya wanafunzi darasani.
Bado huwepo.
Ipo.
Sikujua.
Ipo.
Sikujua.
Shajara, ipo.
Zamani kweli.
Ipo. Sasa unajua shajara mwanzo itakufahamisha ama itakupa idadi kamili ya wanafunzi, una wanafunzi wangapi, shule ina wanafunzi wangapi.
Nani yupo lini na aha.
Pasipo hii sidhani hata ukipatikana huna register, kesi.
Kesi kubwa hiyo. Kesi kubwa hiyo.
Kesi ni mojawapo ya baadhi ya tuseme kwamba ni naweza nikatumia neno gani zuri la kueleza, lakini ni baadhi ya vitu ambavyo mwalimu lazima awe navyo anapofunza ama anapokuwa darasani.
Naam.
Naam, haswa mwalimu wa darasa. Aha, vile vile kuna noma. Noma ilivyo tu hivyo. Sasa noma tunaweza tukaita kama ni ID card. ID card au kitambulisho anachokuwa nacho mwanafunzi au anachopewa mwanafunzi kuonyesha kwamba huyu ni mwanafunzi wa shule hii au huyu mwanafunzi wa shule hiyo. Vile vile noma pia ni kitambulisho, si tu mwanafunzi, pia ni mtu yote au mfanyakazi fulani wa shirika fulani. Mfano nyie humu ndani mnaweza mkawa na vitambulisho. Mgeni anapokuja anajua kwamba huyu ni mfanyakazi wa hapa. Kwa hivyo hata shuleni, chuo kikuu, shule za upili, sana sana nimeona katika shule za upili na vyuoni kule.
No. No.
Shule za msingi chache, si mingi, chache.
Si vile.
Kwa hivyo ni noma au kitambulisho hicho. Lakini unaposema kwamba kitambulisho, huenda ikachukua mkondo mwingine, kwa sababu kitambulisho labda ni kichangu au kingine wakasema kwamba ni kipande. Unaona na majina mengi, lakini kitambulisho cha shuleni haswa bila shaka inaitwa noma.
Yatosha tu kuita kitambulisho ama lazima useme kitambulisho cha shule? Kwa sababu hiki kingine pia naona kitambulisho cha kitaifa, kitambulisho cha lazima uongezee ama kusema tu kitambulisho yatosha?
Sasa naam. Kwangu mimi naweza kusema kwamba ni kinaweza kikawa kisawa pia, kwa sababu kitambulisho ni kitu kinachokutambulisha kutokana na neno kutambua tu moja kwa moja.
Naam, naam.
Kinakutambulisha kwamba wewe aidha ni mfanyakazi wa hapa au wewe labda unasimamia katika kitengo fulani kwenye sherehe mfano.
Naam.
Kwa sababu huwa na kitambulisho fulani kinaonyesha kwamba huyu labda ndio mwenyeji, ama huyu ni msimamizi, ni mfawidhi wa sherehe hii na kadhalika. Naam. Lakini shuleni mara nyingi haswa neno mahususi pale ni noma.
Noma. Naam.
Naam.
Kwa hivyo yale ya noma, noma, noma ile nyingine hiyo hatuielewi, hatuifahamu. Kwa hivyo wale ambao mnatumia noma, kongole, mnatumia Kiswahili safi, lakini muhakikishe mnamaanisha kitambulisho pale shuleni.
Naam.
Naam.
Labda mhadhiri pale, mhadhiri mwalimu wa chuo kikuu yule ni mhadhiri. Naam. Natumai yale yatawa Naam, mwalimu mwandamizi
Mwalimu mwandamizi, senior teacher natumai. Sijajua kama linaruhusiwa. Sikumbuki nani aliniambia. Natumai ni Profesa Msarifu bin Bashashi kwamba senior teacher yaruhusiwa kutumia mwalimu mwandamizi.
Naam, lipo mwalimu mwandamizi pale, naam, mwalimu mkuu, naibu mwalimu mkuu, naam.
Ndo hapo basi, pana mengi tu, pana kiranja, pana bila shaka ni mambo mengi pale shuleni.
Aha. Shule ya chekechea, naam, na kadhalika.
Zungumzia shule chekechea, zungumzia wale ambao wanashikilia nyadhifa mbalimbali pale shuleni. Utampata basa tumuitaje, lakini pana yule basa pale, masuala ya fedha fedha, pana yule karani yule, sijui kama yuitwa karani ama tumuiteje yule secretary yule pale. Ukiingia pale shuleni, bawabu utampata langoni kwa bahati nzuri.
Kwa hivyo yapo mengi, lakini natumai kwamba tumefanya hivi ili kutaka kuleta kumsawazisha tu huyu mwanafunzi. Haswa kidogo tumewalenga haswa hawa wadogo hao, kwa sababu Watakapoingia darasa la 4 ama la 5 kidogo watakuwa wakipewa baadhi ya hizi insha. Kwa hivyo waweze ama waweze kuyatumia haya maneno ili labda kuwa na uzoefu kwamba kumbe hapa shuleni kuna hili na hili na hili na hili.
Bila shaka.
Na hata si tu hao, vile vile mwandishi yetu wa insha wa darasa la 7, darasa la hata la 8.
Naam.
Naam. Ni vizuri wakati unaandika insha yako, lenga sajili ama lenga mandhari au mazingira ya kama ni shuleni, basi jaribu kutumia baadhi ya haya. Kuna mengine mengi tu.
Bila shaka. Mtazamaji, na labda kaka Fred nitakusihi kwamba bila kutegemea ni mada gani tunaijadili, labda tutakuwa tunaangazia msamiati, maneno mawili matatu manne kabla ya kuanza kipindi, ili kuweza kumweka na mwanafunzi katika nafasi bora ya kuweza kuzoa angalau msamiati mmoja katika kila kipindi.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo ukaona bahati nzuri ukatazama kipindi chetu kizima mwezi mmoja, basi una misamiati minne mitano sita ambayo bila shaka unaweza ukaitumia hapa na pale wakati unaiandika insha yako, na vile vile wakati tumia tu lugha ya Kiswahili katika kuwasiliana na kadhalika.
Atafaidika, naam.
Na unajua msamiati utakuwa tu na manufaa iwapo unatumika. Ukasalia jikoni ama umewekwa katika kabati basi.
Kwisha. Haupo.
Kwa hivyo usiogope, hata wakati unazungumza na mwenzako tumia dahalia, tumia gani, kadri inavyotumika zaidi bila shaka.
Vile vile kuna diro pale, Dining hall, diro na kadhalika.
Ndio dining hall diro, eh? Kwa hivyo kadri unavyotumia basi usiseme tu chumba cha maakuli, tumia diro na mambo yatakuwa shwari.
Diro, naam, chumba cha maakuli. Naam, na vile vile wakanikumbusha kuna hili neno maakuli. Wengine wanasema mankuli, ni maakuli. Maakuli. Na si makuli, ni maakuli.
Naam.
Sasa hapo hapo aha, ndio sasa a pale na maakuli ya M double A kisha K U L I, maakuli.
Sasa pale pa wakazi njooni huku sasa pale sasa mwaruhusiwa kabisa. Naam.
Naam.
Haya nkuli, lahaja hivi tuseme. Lahaja ipi hiyo lakini mkuli, nkuli, mankuli. Kumbuka lilikuwepo wakati fulani japo likaweza kufyekwa na kutolewa kabisa nikiwa shule za upili. Nakumbuka kwamba na mankuli sana. Haya basi mtazamaji, niruhusu basi nihitimishe pale sehemu hii. Mwalimu kaka Fred, asante kuwa nami katika sehemu hii.
Naam.
Sehemu ijayo nitakuwa naye Mwalimu Johnson Onyango kutoka shule ya upili ya sema shule gani lakini alitoka kule Tarbo, shule ya upili ya wasichana Tarbo, iko hapo Mumias. Mwalimu mkuu bila shaka pale Mumias. Tutakuwa tunazungumza Mumias Academy. Mkumbuka Mumias Academy, Mwalimu Onyango.
Mumias Academy, Mwalimu Onyango. Na mahongera, hicho cheo si bure bwana.
Cha walimu mkuu eh?
Hicho cheo si bure.
Nakumbuka ukiniambia mfunga, siku hizi wewe wafunga, umekwenda mlimani juzi na askofu, bado unatoa zaka na umeniambia pia kwamba unataka kupeana kafara. Usipeane mtoto wako, lakini usiwe kama Abrahamu.
Tatizo ni kwamba sijakuelewa. Ningalikuelewa ningalikujibu.
Upo katika maombi pia kwamba nafasi mwanya upatikane.
Aha. Tumai hata ni vile mwenyewe sijakuwa mwepesi vile, lakini ningalikuwa kufanyiwa hivyo ama kupewa hicho cheo. Kwa sasa hivi ningekuwa na vyuo zaidi ya vitatu vinne.
Sasa hivi mbona wewe? Sasa wewe waenda mlimani kuomba wakati wapewa pia utaki.
Kuomba ukono mimi naomba tu Mwenyezi Mungu labda niongezee siku mbili tatu kule mbele na kadhalika. Lakini vyuo vya vyeo nahisi kwamba nitavihitaji tu muda fulani upo.
Utaki kabisa. Ukiona hawa wasiotaka vyeo kuna mambo ambayo wanafanya ambayo hawataki yaanikwe yawe wazi. Sawa sawa, lakini asante mwalimu kaka Fred kutoka Decco Academy katika gatuzi la Trans Nzoia.
Mie nashukuru.
Kule Decco natumai mambo shwari.
Wema shwari, tumefungua skuli tuone kutakwendaje.
Mwanangu Miriam mzima.
Kamzima kale bwana, kasumbufu. Msumbufu, sijui usumbufu wa nani huu.
Mimi najua tu si wa mamake. Najua tu ule usumbufu si wa mamake.
Na mzima yule hata sasa hivi anatazama, anapiga runinga pale. Oh, akaita majina na kadhalika. Lakini wazima wapo.
Aha.
Naam.
Shukrani mtazamaji kuwa nami katika sehemu hii ya kwanza. Asante Idan Mugaisi upande wa pili, bila shaka atakuwa anatupatia video fupi pale, picha na sauti za mabingwa kadhaa. Sauti yenyewe ina ubovu kidogo kutokana na mvua ambayo ilikuwa inakunya maeneo hayo, lakini tutakuwa tunasikiliza, kutazama. Alafu mmoja wa watu ambao nawaheshimu sana, Profesa Ipara ambaye ni makamu chancellor chuo kikuu cha Kibabii, yule anasema ukimtumia barua pepe katika Kiswahili Kuwa tayari kusoma majibu yake katika Kiswahili. Kwa hivyo ukituma katika Kiswahili unataka mtisha, atairejesha na Kiswahili.
Vinginevyo? Aha. Sasa mimi tatizo nilidhani kwamba hii tabia ni mimi ninayo pekee, kumbe na aha, safi.
Ndio hapo. Wakati mwingine ni kutumia rafa katika Kiingereza huwa naona warejesha katika Kiingereza. Ikija katika Kiswahili pia warejesha katika Kiswahili. Nitakaye kutumia ijayo nitakutumia katika lugha ya mama. Sijui kama pale utarejesha katika lugha ya mama. Shukrani mtazamaji, dawati la lugha liendelee muda mfupi sana ujao, sehemu ya pili. Endelea kuwa nasi.